Waziri wa Muungano na Mazingira Selemani Jafo amesema kuwa ukame ndio sababu kubwa ya kupanda kwa bei ya vyakula ikiwemo bei ya mchele, ambapo ameeleza hapo awali mchele ulikuwa ukiuzwa shilingi 1200 na umepanda hadi wastani wa shilingi 3500 kwa sasa. Waziri Jafo ameyasema hayo leo Jumanne Januari 10, 2023 wakati alipozindua zoezi la upandaji miti kuelekea maadhimisho ya miaka 59 ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo yanatarajiwa kuadhimishwa siku ya Januari 12, 2023.
Leo hii tumeona tumepanda miti hapa, lakini kampeni hii inaendelea. Kesho tutapanda miti tena. Dr. Balozi Pindi Chana na mkuu wa mkoa watakuwa maeneo mbalimbali wakipanda miti. Kesho kutwa itakuwa siku ya kilele cha upandaji wa miti katika kuifanya Dodoma kuwa ya kijani. Tunapoendeleza kwa kuidhinisha miaka hii 59, sisi tumechagua staili ambayo ile tunaenda kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu zangu, kama ninavyofahamu, ukame leo hii umeleta janga kubwa sana. Wale wanafahamu, ukienda madukani leo hii bei ya vyakula, mchele umetoka kilo shilingi 1200. Sasa mchele unaanza shilingi 3000 mpaka 3500. Manake ni ukame, uzalishaji umekuwa mdogo. Tukumbuke siku chache zilizopita mgao wa umeme ulishamili sana, vyanzo vya maji vilishindwa kutoa uwezo wake unaostahili. Nchi yetu kati ya megawati 1737 zinazozalishwa za umeme, zaidi ya megawati 590 zinatokana na chanzo cha maji. Hapa karibuni zaidi ya megawati 300 zilitoka katika gridi ya taifa kwa sababu ya ukosefu wa maji. Maji haya ni lazima mvua inyeshe, na mvua haitonyesha kama tutaharibu mazingira. Kuyafanya mazingira yarudi katika usawa wake, lazima tupande miti vya kutosha. Si eneo hilo peke yake, mlishuhudia hivi karibuni ukame maeneo mbalimbali, wanyama wakifa kwa sababu ya kukosa mvua. Lakini hali kadhalika maeneo mengine kiwango cha maji kilipungua sana mpaka kufikia maji ya mgao katika viwanja vingine. Hili ni changamoto kubwa. Ndiyo maana ofisi ya makamu rais kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Dodoma, ofisi ya mkuu wa mkoa iliamua kuja sasa kuifanya Dodoma kuwa ya kijani. Na hii Dodoma kuwa kijani ni maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan alipoyatoa Desemba mwaka 2017 katika viwanja vya Nzwake mara ya kwanza kwa ajili kuifanya Dodoma kuwa ya kijani. Leo hii tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapoenda katika kilele hichi, itapofika tarehe 12 Januari, manake ni kesho kutwa, ni waombe wana Dodoma. Huu ni uzinduzi tu, lakini kazi kubwa ya upandaji wa miti inatakiwa iendelee katika maeneo mbalimbali na hasa maeneo ya vyanzo vya maji. Nimshukuru sana hapa mkurugenzi wa DUWASA yuko hapa, Engineer Aaron yuko hapa. Nimshukuru sana DUWASA. Sijaona hata kampeni moja ya upandaji wa miti DUWASA akakosekana, sijaona. Na maeneo yote miti inakopandwa DUWASA anatoa provision ya jinsi gani watu watapata maji kwa urahisi. DUWASA mmekuwa taasisi ya mfano sana katika utunzaji wa mazingira. Naye nimepata kusikia DUWASA mmepanda miti 2000. Huu ni mfano wa taasisi ya kuigwa. Lakini washukuru wadau wetu CRDB, NMB, Exim Bank na wadau wengine wote WWF kwa kazi kubwa mnaendelea, hasa vile vile na taasisi za Dodoma zilizopo hapa za kimazingira, mnafanya kazi ya mfano sana, na hapa wote mnawaona, na mwingine amevaa shati la draft namuona yuko mbele yangu, piga makofi tafadhali. Hii yote ni mfano mzuri Dodoma kuifanya kuwa ya kijani. Niwaombe ndugu zangu, mvua zimeanza kunyesha, twende tukapande miti katika vyanzo vyote vya maji, lakini hali kadhalika katika maeneo ya wazi twende tukapande miti, lakini katika maeneo ya taasisi mbalimbali tukapande miti. Tunataka tuone Dodoma ndani ya miaka 3 ijayo, mtu akija hapa ashangae kuona Dodoma. Nimeona, nimefurahi sana huu mpango mliouweka hapa. Sasa niombe mpango huu uende kwa kasi, lakini tupande miti na kuitunza ndio jambo la msingi sana, maanake kupanda miti ni jambo moja, utunzaji wa miti ni jambo lingine. Tulichokiona katika maeneo ya kwanza tuliopanda miti, twende tukakifanye katika maeneo mengine yote yanayoendelea. Ninafahamu maeneo mengine yamekuwa na changamoto kubwa, miti inapopandwa haistawi, kama mfano eneo la Nzakwe. Niwaombe sana wataalamu wetu wa kilimo watubainishie maeneo ambayo ni miti ya aina gani inatakiwa kupandwa katika maeneo gani. Lengo kubwa ni kwamba miti tunaopanda iendelee kuimarika katika maeneo yote. Tunapoenda kuadhimisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar, Haya ya mwaka huu ya mwaka 59, sisi ofisi ya makamu wa rais na mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa, na hapa nikushukuru sana mkuu wa wilaya, hii kazi mmeianza kazi vizuri, tuendelee kusonga mbele. Nafahamu kesho kazi hii inaendelea katika maeneo mbalimbali. Tujitokeze ndugu zangu, tupande miti. Nimesikia kesho Exim Bank na wadau wao watapanda miti katika soko la Ndungai pale. Ofisi yangu nami itaungana nanyi mnaoenda kupanda miti huko. Lakini hali kadhalika ofisi ya makamu wa rais imeratibu kesho maeneo, mkuu wa mkoa atapanda miti na waziri wa maliasili atapanda miti. Naomba wadau mbalimbali tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha miti hii inapandwa maeneo yote. Mwisho kabisa nitoe maelekezo au niwaombe wakuu wa mikoa yote Tanzania. Sasa mvua zimeanza kunyesha. Niwaombe wakuu wa mikoa tusimamie wilaya zetu na halmashauri zetu. Tuna malengo yetu ya kupanda miti milioni 276 kwa kila halmashauri kupanda miti milioni 1.5. Jambo hili tutalifanikisha kama tutahakikisha tunatumia vizuri mvua zinazoanza kunyesha hivi sasa. Mamlaka za serikali za mitaa, mchukue hatua ya kutosha ya kuhakikisha maeneo yetu tunayatenga na kupanda miti. Lakini pia tumeelekeza kwamba vibali vya ujenzi vyote vinavyotolewa sasa lazima mtu apewe kibali baada ya kuainisha ni miti mingapi atayopanda katika eneo lake isiyopungua mitatu. Tunataka kufanya hivi kwa lengo kubwa ni kwamba nchi yetu tuweze kuilinda kwa nguvu zote na heshima zetu zote zitapatikana endapo maeneo yetu tutayalinda. Mwisho kabisa, majiji, manispaa na halmashauri za miji, mkifahamu ninyi mna maeneo ya vivutio, hakikisheni katika miji yenu sasa, wekeni barabara zenu ziwe na miti mizuri kuleta fahari katika maeneo hayo. Dodoma mmeanza hili, limenifurahisha sana. Sasa TARURA na TANROADS, barabara zenu zote zilizoko katika maeneo mbalimbali, pandeni miti kando ya barabara, tufanye beautification ya maeneo hayo kwa lengo kubwa ni kwamba nchi yetu, mgeni atakapokuja aone kweli Tanzania tunatunza mazingira. Mwisho tumwombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya nchi hii iweze kusonga mbele, kwa sababu kazi ya urais sio kazi ndogo. Lakini wale wanafunzi wangu, kampeni yetu ya Soma na Mti, ambayo lengo letu kupanda miti milioni 14.5 kwa lengo kwamba wanafunzi wa msingi na sekondari mko milioni 14.1, wale wa vyuo vikuu wako 400,000 na kuendelea. Imani yangu mwaka huu tutaenda na ile kampeni tena vizuri kuhakikisha kila mwanafunzi anapanda miti. Niwaombe wakuu wa shule za sekondari wote, nimesikia kwamba kupitia ofisi ya makamu wa rais, ofisi ya Rais TAMISEMI ilitangaza wanafunzi wanaenda form 1 zaidi ya milioni 1.07. Sasa walimu wakuu hakikisheni wanafunzi hao wanapofanya registration first week ya kwanza na mvua inaonyesha, kila mwanafunzi apewe mti kwa ajili ya kupanda katika maeneo shule anapoenda kuripoti. Lakini mwisho kabisa ni washukuru TFS kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya utoaji wa miti katika maeneo mbalimbali. Niwaombe TFS, toeni mbegu katika shule zetu, vitalu vianze kustawisha katika maeneo ya shule, kwa sababu tukifanya hivi tutapata tija kubwa ya kutunza mazingira yetu. Tanzania oye! Mazingira oye! Baada haya machache sana niliyozungumza leo, niwashukuru tena, niwashukuru tena, niwashukuru tena. Nikushukuru sana Dr. Komba na timu yako ya mazingira. Nikushukuru wakurugenzi wote chini ya katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais kwa kazi kubwa inaendelea kuifanya utunzaji mazingira. Nishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya wilaya, ofisi ya mkurugenzi wa jiji na taasisi zetu zote ambazo zinafanya kazi kubwa. Mwisho sio kwa umuhimu, niwashukuru wapambanaji wakubwa, wanahabari wetu ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya kuihabarisha Tanzania katika upande wa mazingira. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, bariki sherehe hizi za mapinduzi ya 59 na mapinduzi ya Zanzibar, ibariki Dodoma ya kijani. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Niseme kwamba uzinduzi huu sasa wa upandaji wa miti katika sherehe za 59 mapinduzi ya tukufu ya Zanzibar sasa nimezindua rasmi. Asanteni sana sana sana.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli.
Au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.